Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini kwamba umekuwa mzima, mwenye afya tele. Leo ni siku ya 10 tangu tukiwa milimani kwa ajili ya maombi. Tunamshukuru Mungu, kwa kweli Mungu anaonekana. Lakini nisingependa kwamba nirudi huku bila kukutumia ujumbe kupitia Biblia kwa ajili ya maombezi. Leo tutajifunza au nitakuachia kipande cha kujifunza kwamba kujua siri ya Mungu. Siri ya Mungu inafunuliwa kwa watu waliochaguliwa. Yaani siri ya Mungu mara nyingi kufunuliwa kwa watu waliochaguliwa na Mungu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari ule wa 41 utaona maneno haya. Biblia inasema hivi: si kwa watu wote bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndio sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Si kwa watu wote bali ni mashahidi waliochaguliwa na Mungu baada ya kufufuka katika Kristo. Yesu alipofufuka hakujionyesha kwa mamilioni ya watu au kwa maelfu ya watu. Hapana. Ingawa katika mafundisho yake anaonekana kwamba alikuwa na watu wengi. Maandiko yanasema hata makutano walipokuwa wamekutanika maelfu kwa maelfu, ina maana alikuwa na wengi sana, lakini alipotoka kaburini ilikuwa ni siri ambayo Mungu alitaka kuonyesha kwa watu wachache ambao ni mitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Petro anasema si kwa watu wote ila kwa mashahidi waliochaguliwa na Mungu. Alafu anataja kwamba ndio sisi ambao tulikula na Yesu baada ya kufufuka kutoka kwa wafu. Na unaweza kuona tena katika siri ya Mungu ni nzito, na ukielewa somo hili litakusaidia, kwa sababu mambo ambayo unaiona kwamba hayaende sawa ni siri. Mashetani pamoja na wachawi huwa wanafanya mambo ya kisiri kabisa, huwezi ukafahamu. Watu wa Mungu, tunapoomba tunasikika, tunapohubiri Injili tunasikika, tukihubiri tunasikika, hata katika maombi. Lakini mtu mbaya, mchawi, huwezi ukamsikia anaomba, huwezi ukamwona mahali anafanya uchawi. Mnaweza mkawa naye kwenye gari, mnaweza mkawa naye hata kwenye mkutano fulani, lakini anaweza akafyatua pale katika uchawi na mnaongea, lakini hii ndani yake kuna mambo ambayo anayafanya. Utashangaa tu mwingine anaharibikiwa pale, anaanguka kifafa, au ajali inatokea, mifarakano, au mnapigana kwenye nyumba. Yaani unaona tu mifarakano, mambo haiendi vizuri kabisa. Kumbe kuna mtu anafanya mambo ya kisiri. Na kwa kutaka ujue mambo haya, unahitaji na wewe kama ni Mkristo mwana wa Mungu utembee katika roho, ujue mambo ya kisiri, uwe na roho ya kuchaguliwa. Leo ninaamuru uwe na nguvu ya kuchaguliwa katika Kristo, ili Mungu aweze kukutumia na upate kuyafahamu mambo ya sirini ambayo yanawaangamiza watu. Kitabu cha Luka tunaweza tukaona ni neno la ajabu sana, kufufuka katika Kristo. Luka 24, 24 mstari wa 35 mpaka 41. Luka 24, 35 mpaka 41. Biblia inasema hivi: nao aliwapa habari ya mambo yale ya njiani, jinsi alivyotambulikana nao katika kumega mkate. Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao, akawaambia, amani iwe kwenu. Wakashtuka wakaogopa sana, wakizani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mnafadhaika na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa, kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Na baada ya kusema hayo, aliwaonyesha mikono yake na miguu yake. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku wakistaajabu, aliwaambia, muna chakula chochote hapa? Twende tumalizie katika ile 43. Twende mpaka 43. Anasema wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa akala mbele yao. Sasa nisikilize hapa, mtumishi wa Mungu.
Kwamba mambo ya Mungu ya kisiri yanakuwa ni mazingira magumu ya kutatanisha. Yesu tumeshuhudia amekufa msalabani, alafu katika kuzaliwa kwake amezaliwa kama wewe. Aliingia kwenye tumbo la Maria, akatoka na nyama, akazaliwa, akalelewa. Alikuwa anaona njaa kama wewe unaona njaa. Alikuwa anajisikia kiu kama wewe unavyojisikia kuwa na kiu ya kutaka maji unywe. Alikuwa na ukawaida wa binadamu. Ndio maana wengi wao hawakumuelewa. Wengine wakasema huyu ni mtoto wa Mariamu, baba yake ni Yusufu, anatuvuruga, anatuchanganya akili, dada zake wako hapa, kwa sababu walimzania tu kumwona ni binadamu, kwa sababu ndivyo alivyokuwa amekuwa. Sasa basi, lakini kitendo cha kupigwa na kugongomewa msalabani alipokuwa amekufa na wakamzika, cha ajabu ambacho Mungu alikuwa amekifanya, alipotoka kaburini alitoka na mwili wake ule ule, na mwili kabisa. Lakini mwili tumeushuhudia umepigwa pale msalabani, wakauchubua. Maandiko yanasema kwamba alichubuliwa. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ile 53, alichubuliwa kabisa, akawa na vidonda. Lakini baada ya kwenda siku ya kwanza ya juma, Magdalena na Salome na Mariamu walipoingia kaburini hawakuuona mwili ule, mwili aliutoka nao. Tunajifunza nini? Ni siri ya Mungu. Tunapojifunza mambo katika mambo ya kiroho, pia shetani anakuwa na mambo ya kisiri. Kuna mambo mengi shetani huwa anayafanya ya kisiri kabisa, kama nilivyosema huko nyuma. Nimesema kwamba mchawi anaweza akaloga, wachawi, mashetani wanaweza wakafanya mambo ya ajabu, wanaweza wakatushirikisha katika mambo ya maziko. Mtu anazikwa, mnadhania kama ni Mungu mtu mnamzika, lakini mtaporudi wachawi wanaweza kwenda kumtoa tena kaburini kwa nguvu za kichawi, anafufuliwa. Mnaenda asubuhi tukaangalia kaburi, tunakwenda kutazama kaburi, mnakuta kaburi liko salama, lakini kumbe ndani mtu hayupo. Ndivyo inavyokuwa kwamba tunapojifunza katika mambo ya milimani au kujikita kumtafuta Mungu, tunatafuta mambo yaliyojificha ya kisiri, yanafunuliwa, lakini kwa watu waliochaguliwa. Yesu katoka kaburini, lakini mwili ule ule unaonekana anakula chakula. Alipotoka siku ya kwanza ya juma, alimtokea mtu mmoja anaitwa Kiliopa, wakati wanaelekea kijijini wanaita Emau. Huko alibariki mkate, Biblia inasema hivyo, wakala. Na baada ya wale wa jamaa walipoona kwamba jamaa ametokea huku, walitoka mbio wakarudi Yerusalemu tena. Kufika Yerusalemu wakawakuta wale 11. Wakaambia, jamani, Yesu akafufuka kweli, tumemuona amebariki mkate. Alivyobariki mkate tukafumbuliwa macho tukamtambua, lakini tulikuwa tumjui. Yaani huko anaendelea kuzungumza, Yesu mwenyewe akasimama katikati yao akawaambia kwamba amani iwe kwenu. Wakashtuka, wakaogopa sana, wakazani kwamba wanaona nini, ni kitu ambacho si cha kawaida. Akaambia, msiogope wala msiwe na wasiwasi, ni mimi mwenyewe, niangalieni, shika mikono yangu, niangalieni miguu yangu. Alafu anasema kwamba roho haina mifupa wala nyama. Lakini bado waliendelea kuwa na shaka kwa sababu hawajawahi kuona kitu kama hiki, mtu amezikwa alafu anatoka. Na walienda kaburini wakakuta vitambaa tu, hawajaona mwili. Ni nini hiki? Biblia inasema hivi, walipokuwa hawajaamini kwa kutosha, aliwaambia kuna chakula hapa. Wakampa kipande cha samaki wa kumbanika. Akachukua samaki akala, ile roho ikala. Yaani roho ilikula, Yesu alikula baada ya kutoka kaburini. Sasa basi, ninakoelekea mwishoni ni hivi. Tunapoomba, kufunga na kuomba tukiwa katika milima namna hii, kuna mambo ambayo tunayatafuta ya kusaidia wewe, kwa sababu kile ambacho unaona kwamba ni mateso ni vitu vimefanyika kisiri. Wamekuchukua kisiri, wamekufunga kisiri, tumbo la uzazi limefungwa kisiri, biashara imefungwa kisiri, mambo ya maisha, ndoa yako ieleweki. Kuna watu wanatengeneza kisiri, wanabomoa kisiri, wanafunga kisiri, wanaharibu kisiri kabisa. Unahitaji kufunuliwa ili ujue siri ya Mungu. Na Mungu akusaidie kwa somo hili. Mungu akutetee kwa somo hili. Anza kuomba katika Kristo. Moto wa Mungu kufunike. Roho Mtakatifu ajae kwa wingi. Acha mambo ya utani kanisani. Mkiwa kanisani, acheni jeuri, acheni usanii kanisani.
Acheni mambo ya jeuri, acheni kuvaa vitu vya ajabu ajabu. Anza kubadilika, kwa sababu watesi wako ni watu wa sirini. Tumeona Mungu alifanya siri hii, kufufuka kwa Kristo ni mambo ya ajabu. Mungu akubariki sana. Ningeendelea kusema mengi, lakini kwa vile tuna vitu vingine vya kufanya, ila nimekuachia kipande hiki kikusaidie. Adui yako yuko karibu na wewe, ni jirani sana, lakini anafanya nini? Kisiri. Mambo ya Mungu ni kisiri, ya shetani pia ni ya kisiri. Omba sana. Na ndio maana Mathayo inasema hivi, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wanafiki wafanyavyo. Wao kuzania kama watakuwa na maneno mengi watasikiwa na Mungu kwa sababu wana maneno mengi. Lakini wewe utakapokuwa unaomba, jipake mafuta, ingia chumbani kwako, usali mbele ya Baba yako tena kisiri, na Baba yako aonaye kisiri atakujaza. Maana yake maombi yanatoka ndani ya moyo, ni nia kutoka ndani ya moyo. Maombi yanatoka ndani. Kwa hiyo jifunze kwa hili, litakusaidia. Badili nia, mtafute Mungu kwa bidii. Maandiko yanasema, tafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni yuko karibu. Dunia imeharibikiwa. Hii ni nyakati za mwisho. Tunahitaji kusimama na kutembea katika nguvu ya Mungu. Acha dhambi, chukia mambo ya ulimwengu. Biblia inasema hivi, msiipende dunia na mambo yaliyokuwemo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Yaani tamaa ya macho na kiburi cha uzima havitokani na dunia, havitokani na Baba, bali vinatokana na dunia. Dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyie mapenzi ya Mungu hudumu hata milele. Mungu akubariki sana. Ujumbe huu na utuma mpaka hata katika dunia, Afrika, mataifa ya wenzetu walioendelea katika imani, ikiwemo Tanzania, ikiwemo Kenya, ikiwemo Uganda, watu ambao wamekuwa na viwango vikubwa vya imani, ni baba zetu wametuzaa katika Kristo, ili kwamba wasipindishe Injili, watembee katika mlolongo wa kimungu. Acheni usanii katika hali ya kwaya. Kuna kwaya zingine za ajabu ajabu, munaacha katika mwelekeo, mnafanya vituko kanisani, mnafanya vitu vya ajabu vya kimwili. Wacheni wasanii wa dunia wafuate kidunia. Aliye wa Mungu atekeleze mambo ya Mungu. Asanteni sana, mbarikiwe. Mungu akubariki. Ni mimi mtumishi wako Salvador Constancio, niko Mozambiki kwenye milima kwa ajili ya kuombea taifa na kuombea dunia yote. Amina, ubarikiwe.